Nini hicho hapo?
Mm.
Namwambia mchungaji, madaktari wamenizunguka. Mchungaji, hicho hapo ni nini? Naomba uniambie ni nini. Nikapiga kelele pale, piga kelele, nikatamani nichukue, yani natafuta sasa chupa ya chai, natafuta sijui nini, nirushie mchungaji.
Mm.
Mchungaji akaondoka. Daktari mmoja akatoka, madaktari kama watatu pale, akasema hivi, ndio maana tuliwaambia angaikeni, angalieni na pande ya pili. Haiwezekani mtu tukawa tunamfanyia operation damu, tunazidi kutundika tu damu, tunamwongeza tu damu, damu zinaisha. Haiwezekani ni nini? Wakanifunga pale, nikarudi tena nikalala. Nimelala pale, baada ya kama siku ya kwanza, siku ile ya pili nikaamka tena. Alikuja mchungaji, nilienda kumvamia mchungaji, nilimkamata hivi, nilivyomkamata nilimng'ata mkono, nikashika nyama hii nikamng'ata.
Alikuja kukuona hapo hapo tena hospitali?
Alikuja kuniona hospitalini, nikamng'ata mchungaji.
Alikuwa peke yake au na mume wako?
Alikuwa na mume wangu.
Mm.
Nikamng'ata mchungaji, kumng'ata yule mchungaji, wale wa madaktari wakasema haiwezekani, kuna kitu wewe mchungaji unachokifanya. Maana nyinyi wachungaji mnaoanzisha makanisa mnaharibia na wachungaji wengine ili wasipate wachafuliwe.
Mm.
Basi yule mchungaji akaondoka pale pale, manesi wakamshughulikia, wakamfunga kile kidonda, wakasema sio bure.
Ah, ulimng'ata mpaka kidonda, ulitoa nyama.
Nilimng'ata nyama hivi ilitoka.
Ilikuwa ni kwa akili yako pia.
Nikasema pale pale ilikuwa ni akili yangu, kwa sababu niliumia kwa sababu nikifikia maumivu ya mtoto nimemkosa, afu ile ni dudu alipima kama kilo 4 pale, afu linapumua, afu mume wangu alikuja kunitamkia akaniambia kwamba sasa ni kama utakuja kuoa mtoto akiwa na mchungaji. Sasa ni kama utakuja kupata mtoto akiwa na mchungaji. Nikifikia yale maumivu niliumia, maumivu ni mazito, ni makali. Baada nimeendelea kukaa pale hospitalini, alivyokuwa mng'ata ameshughulikiwa naye akaondoka yule mchungaji, hakukanyaga hospitalini mpaka mimi naondoka. Nimepata ufahamu wa akili vizuri, ikabidi wanifuate waniulize. Wakaja wote madaktari kama hivi mnavyoniuliza nyie. Wakaniuliza hii ilikuwaje? Nikawaelezea. Nikawaambia mimi nilikuwa nasali kanisa fulani. Ile kanisa nilikuwa nasali. Mchungaji saa zingine nikaenda ofisini kwake ananitaka mapenzi. Mchungaji alihama na kanisa lake, akaamua dada mmoja hivi, akaa anaishi naye. Huyo mchungaji alikuwa ni Sharobaro, jina lake alikuwa anaitwa mchungaji Sharobaro.
Ndio jina lake Mchungaji Sharobaro.
Hilo ndio lilikuwa jina lake. Kokote uendako yeye alikuwa anaitwa mchungaji Sharobaro.
Na yeye alikuwa analikubali.
Yeye alikuwa analikubali.
Analipenda kabisa.
Analipenda, alikuwa Sharobaro kweli.
Ukimwita bwana mchungaji Sharobaro.
Sana. Ilikuwa vizuri, yani alikuwa analikubali.
Mm.
Basi baada ya muda wakati katika kunihoji na nikawaeleza, nikawaambia ikafika stage naenda kujifungua, nikawaambia nikasema kwamba mimi mnavyoniona hapa nilipo nimetokea kwa mchungaji, amenipaka mafuta, ameniombea, ananiambia nenda kujifungua, utajifungua salama. Kumbe kujifungua kwangu salama, ananiombea kinyume, ananiambia kwamba tuona kama utajifungua. Wakati wa mume wangu ameshanitamkia nyumbani kuniambia tuone kama mtoto atajifungua.
Mm.
Basi nimekaa pale hospitalini siku ya kwanza, siku ya pili, nimehudumiwa vizuri na madaktari, tena nilipokewa vizuri, nilihudumiwa, sikulipa hata senti.
Mm.
Ambapo hospitalini watu wanalipa, lakini mimi namshukuru Mungu niliokuwa naye sikulipa hata 100.
Licha ya kutundikiwa damu zote zile, huduma zote, operation na nini, lakini hukutumia hata senti.
Zote hizo aka sikutumia hata senti. Nikatoka vizuri, kufika pale nikamwambia nimepata siku ya tatu, nikamwambia hivi mliniweka hivi vya nini hivi? Nikamwita nesi. Basi ulikuwa umeshakufa kabisa. Nikasema mimi wananiweka vile vidudu wananibandika, nilikuwa nimeona mpaka wananipasua naona, mpaka daktari yule wa mishipa analalamika, anasema kwani huyu damu hana hata kidogo, ngozi nyeupe, huyu kuna kitu.
Mm. Mm.
Lakini walikuwa wananiita nawaambia, na wananiita nawaambia kwamba mimi nawaona mnachokifanya. Wananiuliza saa hizi uko wapi? Nasema niko theater humu ndani nimelala. Mimi nafanya nikasema nesi mwingine si huyu hapa, daktari mwingine hapa, mwingine huyu hapa. Wakabaki wanashangaa, unatuona unatusikia? Nikasema eh.
Mm.
Basi natolewa hapa inapelekwa kule nawaona. Nikawaelezea mkasa wote, wakasema basi yule mchungaji sio. Lakini hapo hapo nikaa siamini.
Mm.
Upo.
Mm. Yaani
Nimeshatibiwa, nimetoka hapo nimerudi nyumbani. Nikarudi tena kanisani.
umerudi nyumbani.
Mchungaji akaniambia, "Hey, umerudi mtumishi, tukuombea." Akaendelea kuniombea.
Mm.
Wanaendelea kuniombea, kuniombea, wananiombea, wananiombea na mimi nini na nini akitaka.
Yaani licha ya mchungaji kumng'ata, kumfanya, au na maana yale machungu yakawa yameisha tena.
Yakaa maisha tena nikashangaa, nikarudi kanisani.
Na mchungaji unampenda na unamwamini.
Machungu yote yakaa yameisha. Na mchungu nampenda mchungaji na ninamwamini.
Mm.
Basi nikaa naendelea tu nasali, nafanyaje.
Nakula, nafanya nini, naenda pale nafanya shughuli za kanisani, narudi. Saa zingine alikuwa ananiambia, saa zingine ananipigia simu, njoo, nikienda pale kwake ananiambia eti mimi nimekupenda, nataka nikupe mimba mimi mchungaji. Unipe mimba wewe? Eh. Ah, hapo mimi nachoka. Narudi. Nasema hapana, nimeshinda mchungaji, narudi. Sasa nilikuwa nakaa na binti mmoja, yule binti aliwahi yeye ni mwanafunzi, mimi nikamtuma, naomba uende kwa mchungaji mwambie anipe ile bibi yangu niliacha, akataka kumbaka mtoto. Nilikuwa nakaa na mdogo wangu, ataka kumbaka mdogo wangu, akasema ile sio mchungaji, mchungaji anataka kunilala kunibaka. Unaona? Basi yule binti akarudi akasema sirudi tena kwenda pale kanisani kwenu mnakosali. Basi tukawa tunaendelea tunaendelea. Yule mwenzangu sasa, yule mwenzangu ambaye yuko kule akaanza kuumwa.
Yule ambaye alikuwa anatembea na mchungaji.
Ehe. Wakati mimi nimesharudi nyumbani naendelea kusali huku. Akaanza kuumwa. Akaanza kuniambia hivi, mwenzio naumwa, lakini daktari anasema ugonjwa hauoni. Ila ninavyolala mbona naota kama niko sijui wapi, kuna lijumba likubwa, alafu kuna manyama wanakula, mara madamu, sijui manini. Nikasema omba tu Mungu atakusaidia. Mimi mbona niliomba Mungu akanisaidia hospitali. Ukiwa na imani Mungu atakusaidia. Basi usiku huo huo, kesho yake mchungaji akamchukua, wakapanga panga safari, wakaondoka wakaenda Zanzibar.
Mchungaji na huyo mwanamke.
Ehe, kwenda kule Zanzibar mchungaji akamwambia nakupeleka huku, naomba usije ukamwambia mtu yoyote, usije ukamwambia mtu yoyote, umenisikia? Eh. Ah, eh. Basi baada ya muda wameenda kule, walikaa baada ya siku 3. Hapo walivyoenda kule, lile kanisa lilikuwa watu tuko wengi, lakini sisi kanisa tulikuwa tunasema kwamba mchungaji ameondoka, akirudi watu ndio watajaa hapa. Haya. Na kweli alivyoondoka amerudi watu walijaa hivi. Sasa yule dada mimi si nikaa naongea naye, napiga naye story, napiga naye story, napiga naye story, baadaye akaniambia nilikokuwa nimeambiwa nisikwambie, nikisema wale kule wanakuwa wameshajua. Nikasema ulikuwa wapi? Niambie. Akasema nikikwambia mwenzangu mimi watanimaliza. Sasa yule dada tunapiga story pale, nisimbe anasema dada ni kuzuri, ila kuingia kule inatakiwa uwe na nyota. Ukiwa na nyota nzuri una mvuto kule unaingia, lakini kama huna mvuto kule uingii. Ila unaingia sehemu moja, unajaza, unaandika jina lako, ukishaandika jina lako, unajaza fomu, ukishajaza fomu, unaingia moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wale watu unaowakuta kule, unakuwa huwaoni. Ila unakuta picha fulani imekaa kama picha kama yani kama kichwa cha nani? Kama kichwa cha ng'ombe. Picha la ng'ombe lile. Sasa unakuta kama picha la ng'ombe limekaa. Ila mnatisha, mnatisha.
Yaani chini huku ni mtu, juu ni kichwa cha ng'ombe au?
Yaani limekaa kama kichwa cha ng'ombe, ila limevaa nguo jeusi. Ila hapa usoni inaonekana kichwa cha ng'ombe.
Au huku chini sasa ndo uone ni nani, ni nini na nini.
Huoni kama ni nani. Basi tumekaa kaa pale, anasema ni kuzuri kunatisha.
Ila anasema ni kuzuri huko.
Nilivyoingia yule baba akamwambia usipate shida. Umesikia mwanangu? Usipate shida wala usiteseke. Uteseke utakula utalala. Anasema kwa nilivyofika kuingia mle ndani, nikajikuta tunaingia taratibu taratibu taratibu, nikafika mle ndani. Nikakuta watu ni wengi. Afu wengine niliowakuta ni wachungaji ambao mimi ninawajua, ambao nimewahi hata kanisani kwa kusali. Wakashtuka walivyoniona. Na mimi nikashtuka nilivyowaona. Basi nilivyoingia mle ndani, akasema kuna bakuli moja linakuwa kama damu. Wakaniambia kunywa, ukiwa umeshaingia humu ndani, ukubali kunywa vya humu ndani. Anasema nikakubali nikanywa. Kumbe katika kunywa vile vitu pale, nimekunywa vile vitu, baada ya muda akaniambia mimi nakuacha huku huku, naondoka. Kumwacha kule kule kuondoka, yule mchungaji kurudi huku. Tumekaa baada ya miezi kama mitatu minne, tunaambiwa Mama Mia amefariki. Msiba huko nyumbani kwake. Yaani
Alikuwa anakuhadithia hivyo na
alikuwa ananihadisia, alikuwa ananihadisia yeye
Mama Mia.
Mama Mia. Alivyokwenda kule, amekaa kule, baada ya muda tunapata taarifa sasa sisi huku.
Tukapata taarifa kwamba sisi kwamba amefariki, amepata ajali.
Lakini Mama Mia alienda akarudi na ndo akawa anakuhadithia wewe jinsi palivyo.
Ehe, akanihadisia mimi jinsi palivyo.
Kwa akanywa madude na kikaendelea nini alikuwa anakuhadithia?
Akanywa, alivyokunywa yale madude, akaendelea kubaki pale, wakamfunika manguo meusi, akatulia pale. Alivyotulia pale, baba akamwambia mimi naondoka. Lakini wakati anaondoka aliniaga mimi. Akaniambia naondoka naenda sehemu fulani. Akarudi akanisimulia vizuri. Mara ya pili, hiyo ni mara ya pili alivyokwenda.
Ah, kumbe alienda mara kwanza wakarudi vizuri.
Alikwenda mara ya kwanza, ehe, akaenda na mara ya pili. Alivyokwenda mara ya pili kufika kule, wakafungishwa na ndoa. Akafungishwa na ndoa. Sasa tumefunga ndoa, anasema ni sehemu nzuri, maisha ni mazuri. Sasa tukafungishwa ndoa, kufungishwa ndoa akawa naishi kule. Anasema lakini nikawa naishi kule, lakini bado nikawa akili yangu kama sijielewi. Umeona? Alipokuwa ameishi kule, baada ya muda tumekaa kaa, wakasema yule dada alisafiri alienda kwao Dodoma. Alisafiri alienda kwao Dodoma. Baada ya muda tunakuja kuambiwa kwamba alifariki, amefariki na amezika. Kumbe wakati huo yeye kumbe hajafariki, yupo. Lakini kwa wanakuambia tumezika, na wanakuambia na alikuja kule hapa nyumbani, alikuja anaumwa akiwa na hali mbaya. Kumbe wakati huo nafsi ile iko kule, yeye yuko kama
Ni mwili tu geresha.
mwili tu huku unaishi, kumbe nafsi iko kule. Sasa baada ya muda ameendelea tu kukaa kule, na mimi baada ya muda akaja kunitamkia yule mchungaji akaniambia, oh, ulipona, mshukuru sana Mungu. Mwenzio alishakwenda. Ujinga ujinga wake aliofanya ameshakufa, amewahi viwanja. Mchungaji ananitamkia mimi, anaongea. Unajua mnavyoomba mwa mnaomba kwa imani, msio mnaomba kwa bila imani. Wewe umshukuru sana Mungu. Akaniambia nimshukuru Mungu. Sasa ikafika zamu yangu, naendelea kusali, naendelea kusali. Akamwambiaje mume wangu? Hapo tumeshalia msiba kwa yule tumemaliza. Kwao sisi tuliondoka mpaka huko, tukaenda kwao msibani, tukamzika yule dada tukarudi.
Kwao ni wapi?
Kwao kulikuwa Dodoma.
Ah, Dodoma.
Tukamzika yule dada tukarudi. Sisi tukawa tunaendelea kusali kama kawaida. Baadaye tunapoendelea kusali, kanisa linazidi kukua, kanisa linazidi kukua. Akatokea baba mmoja tena. Akatuambia, kwa nini mnasali hapa? Hebu acheni kusali, hii kanisa sio. Tukasema sisi tunasali tu. Tunasali tu. Akienda kwa akirudi anakuja mara siku nyingine achinja kuku. Akichinja kuku anamwaga damu kanisa, anazungusha, ananyunyuzia damu kanisa, ananyunyuzia damu kanisa, ananyunyuzia damu kanisa. Ah, tunawazia damu ya Yesu. Sasa tunanyunyuzia damu ya Yesu. Haya. Akishamchinja yule kuku hamli. Yule kuku anachimba shimo anamfukia. Akishamfukia yule kuku basi. Na maubani yake amechoma hapo. Anasema sijui ubani hata Roma wao wanatumia, hata wao yani kwa hiyo aliongea ni mambo mengi, ni mambo mengi, mambo mengi, amekwenda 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 amekwenda, baada muda ikafikia akamwambiaje mume wangu, mke wako ana nyota kubwa sana. Yaani nyota inabidi ufight umtoe. Kumbe mipango yote wanavyoifanya, mimi yani naoteshwa tena. Wakiongea leo mimi usiku naoteshwa kama wanataka kufanya hiki. Nilivyooteshwa baada ya siku mbili nikamuuliza mume wangu, unataka kunifanya hivi, kunitoa mimi wewe? Ah, mimi siwezi nikakutoa. Sio nikasema mlikaa na mchungaji mkaongea hivi, mkaongea hivi, mkaongea hivi. Unataka nitoe nyota yangu ni kubwa sana. Eh? Akasema mimi sitaki kukutoa wala nini? Nikutoe nikupeleke wapi? Eh? Siwezi mimi hata kukuua wewe ili nipate utajiri. Wakati huo baba yake yuko ndani bado anaendelea kuita na pesa ziko hivi. Mchungaji pale ndio kituoni kwake kwetu. Ndio kituo chetu pale. Akifika pale mchungaji anachukua chochote kile dukani, tulikuwa tuna duka. Anachukua anachokitaka, atakachojisikia. Anachukua, anaondoka. Basi tumeendelea kukaa, tumeendelea kukaa. Ikanitokea tena. Nikashika ujauzito, mtoto wangapi? Watatu. Yaani sikio ndio ilikuwa vituko. Nikawa nimefanyaje? Nimetoka pale nikaenda kwa mchungaji nyumbani.
Nyumbani kwake.
Mchungaji akaniambia, kwanza mimba akaanza kunisumbua sumbua.
Kabla ya hapo kwanza nina swali nataka nikuulize kuhusiana na huyo mchungaji. Mchungaji yeye huyo alikuwepo, mfano watu wakija na matatizo akiwaombea walikuwa wanapona kabisa?
Alikuwa anawaombea wanapona, wengine akiwaombea sasa hiyo wamepona, wengine hamna kupona.
Akiombea wengine wanapona, wengine hamna kupona. Wengine wanakuambia mbona hatuponi? Alafu sisi tukiombea kwa mchungaji tunaota mijozi mibaya kwa nini? Tunawaambia hamna imani.
Ila watu walikuwa wanamwamini hivyo hivyo.
Watu walikuwa wanamwamini hivyo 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 na usharobalo wake.
Au wale walikuwa wanapona walikuwa wanatoa shuhuda zao ndio walikuwa wanaendelea kumwamini.
Ehe, kuna wengine alikuwa anawaambia anasema kwamba hivi nimekuombea. Kama dada mmoja alikuwa na ukimwi. Alikuwa anamwambia nimekuombea, si umepona ukimwi? Sasa naomba watu waambie kwamba nimepona ukimwi, mimi niko vizuri, mimi nilikuwa na HIV, mimi nilikuwa na gono, mimi nilikuwa na maisha haya na haya, lakini sasa hivi naishi vizuri. Anasimama mtu anashuhudia. Mimi nilikuwa na tatizo, nilikuwa na ukimwi, lakini mchungaji ameniombea, ukimwi nimepona. Kumbe yule dada baadaye ameona amemfika hapa, akaenda kumwambia mchungaji, mchungaji nimechoka. Kumbe mchungaji alikuwa anatembea naye.
Na kweli alipona huo ukimwi.
Na kweli hajapona ukimwi, na mpaka kanatumia, bado anatumia dozi, hajapona ukimwi.
Sasa mbona mchungaji akawa anatembea naye na ukimwi? Au mchungaji naye alikuwa nao pia?
Ehe. Sijajua kama naye pia alikuwa nao. Lakini akaanza kutembea na mchungaji. Maana mchungaji alikuwa anatembea na mtu tu. Yaani mtu akiona kama na hii, mchungaji kwa banduki.
Hela tu yeye.
Yeye yani anafuata pesa. Anaweza sikupenda akaja kwako akapika porojo, ukampa 10,000. 15,000 mchungaji nenda kanywe soda. Mchungaji nenda kafanya hiki. Wakati huo yule mchungaji alifukuzwa kwenye kanisa moja likubwa kubwa sana, lile kanisa liko Songea. Alifukuzwa na yule mchungaji kwa tabia zake zilizokuwa ni mbaya. Na yule mchungaji akamtamkia akamwambia, unakokwenda hautakwenda kufanikiwa. Na ukifanikiwa kuna mbinu nyingine. Mungu kweli wa Elia unamwomba Mungu wa Isaka wa Yakobo. Ukifanikiwa ni Mungu mwingine, sio Mungu wetu sisi aliyetuumba wanadamu. Basi
Kwa ndo ukapata mimba hiyo nyingine ya tatu.
nikapata mimba nyingine ya tatu. Nilipopata mimba ya tatu nyingine, kwa kweli mimi nilipitia mambo magumu sana. Nilipopata hiyo mimba ya tatu nikaondoka. Nikaondoka. Nikaenda kwa kwanza, nikaanza kuniuma tumbo, kuniuma tumbo. Mchungaji akasema njoo ukae kwangu mtumishi. Yaani sikujua kilikuwa ni kitu gani. Njoo ukae kwangu mtumishi. Mimi nikawa naenda kwake, nikahamia kabisa kwake, na mume wangu akabeba na nguo zake zote akanipeleka kwake, nikawa nakaa kwake.
Hana tatizo na mchungaji mume wako.
Aka hana tatizo na marafiki sana. Nikaenda pale nikawa nakaa. Katika kukaa pale usiku namuota mchungaji anakuja huyu na viatu vyake ya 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 mpaka chumbani. Hata kunilalia nasema nakurupuka ya kupu kupu. Naamka nasimama. Nampigia simu mume wangu, mume wangu. Namuota mchungaji, naona mashetani yako tu. He, nikilala tu kidogo moyo wangu nadondoka tena, naanguka. Naamka. Namuota mchungaji anakuja. Mchungaji amenipa chumba chake, nimelala kwenye chumba chake. Mume wangu naye amefurahi. Mchungaji kunipa chumba kulala kwenye chumba chake, tuko na mchungaji. Ambako kule alikomfukuza mke wake.
Mke wake alimfukuza pia.
Baadaye akaja kumfukuza mke wake. Wao tunaendelea. Baadaye akaja kumfukuza. Yaani alikomfukuza mke wake kule, kaka imebaki chumba kimoja. Kile chumba ndio nikawa naenda nikahamia mimi, nikawa nakaa mimi. Mchungaji akawa anakuja mchana. Alikuwa anakuja mchana anisalimia, umekula? Sijala. Hajatuma hela bado. Haya, atakutumia. Akija anaondoka. Alafu akija na mimi namwambia mchungaji, bwana kwa unanifuata sana. Kwa nini lakini mchungaji? Mimi nimekosea nini lakini unanifuata sana lakini? Kwa nini mchungaji, kwa nini si wote wachungaji wengine? Na mimi nilikuwa nasali KKKT, mume wangu ndiye aliyefanya nije kanisani kwako. Kwa nini nishindwa kuwaota wachungaji wangu ninakosali na kuota wewe masaa 24 unanisumbua? Akasema ni maana nini tu hayo maluelue. Nikasema sio maluelue mchungaji. Hivi ni vitu ambavyo vipo. Akasema hayo ni maluelue tu. Basi twende nikupeleke ukaombewe kwenye kanisa langu kubwa. Mume wangu sasa akaniruhusu, akanichukua hapa. Kule alikonipeleka ndio tulienda kupigana vita vya ajabu.
Ni wapi huko?
Vita vilikuwa vizito. Na ndiko nilikoenda kumkuta yule dada.
Alikupeleka, alikuchukua akakupeleka wapi?
Alinichukua yule mchungaji akanipeleka, maana pale aliponipeleka nikauliza.
Hapa nimeletwa ni wapi? Akasema hapa ndipo anapokuja mchungaji wako, hapa panaitwa Freemason, na hiyo Freemason alikuwa anakwenda iko Zanzibar.
Alikuwa anaenda huko Zanzibar.
Zanzibar, iko Zanzibar ndogo, Freemason ndogo iko Zanzibar. Alikuwa ananipeleka huko.
Kwa mlitoka tu vizuri tu kwa kawaida mkapanda boti.
Vizuri, tukapanda boti, tukaenda vizuri, tukaingia. Kumbe yeye, sasa mimi nikasema, mbona wanasema kuingia huku ni shida? Sasa huku mimi nimeingieje? Akasema ingia tu. Nikaingia pale nikaandika andika.
Pakoje sasa, kwa sababu hapo ulienda wewe mwenyewe sasa. Ina maana unapafahamu vizuri, umepaona jinsi palivyo. Nataka pale mshashuka sasa kwenye boti, mnaelekea hiyo sehemu. Kwa mazingira tu ya nje papoje na mnaingia ingia vipi, panaonekana vipi na vitu kama hivyo.
Mazingira ya pale nje ni mazingira tu mazuri, na hiyo Freemason hiyo, hilo jumba liko tu barabarani.
Barabarani tu kawaida yani, kama hapo hivi yani.
Baba, barabarani tu kama kawaida, ni kama kanisa limekaa, lilivyojengwa mlango kama kanisa, kama kanisa la Roma vile.
Ni jengo tu kubwa.
Umeona? Nikaingia pale, kufika pale nikaingia, kumbe wenyewe wanaelewana kwamba mimi ni nani, wanajua wenyewe, watakuwa wameshatambulisha. Na kunipeleka kule, wakafika pale wakanihoji, kuniuliza maswali, unaitwa fulani, wanihoji, wakaniuliza unaitwa nani?
Walikuhoji vipi?
Mimi nikasema mimi naitwa Amina. Naitwa Amina, unatokea wapi? Nikasema mimi nimetokea Songea huko. Songea, karibu. Hapa ndio kanisa kubwa, hapa ndio ambapo amani ipo. Lakini nikiangalia hapa nikubali pasio, kwa sababu naona picha liko kule, lipicha likubwa, halafu kuna
Mbele kwenye hayo madhabahu yao.
lipicha likubwa liko mbele kule, halafu limoja limeshika fimbo limekaa hivi, linaunguruma kama simba.
Picha ndio inaunguruma au ni mtu?
Limtu lile ni limtu, lakini sijui ni nani, linaunguruma kama simba. Halafu huku juu kuna bonge la lijoka likubwa, alafu pembeni humu mmeandikwa Lucifer.
Lucifer.
Mmeandikwa Lucifer.
Huyo nyoka amemshikilia ama amedanda sehemu tu anacheza cheza?
Ile nyoka hajashikiliwa, amekaa tu sehemu kwenye kunakuwa kama kuna tambara jekundu hivi amelazwa hapo. Yaani hapo mapigo ya moyo yanakwenda mbio, natamani nigeuke wapi, sioni kwa kutokea. Hasa baada ya muda nikamwambia naomba tu niondoke. Sasa pale wakaongea, wanavyoongea wanaongea Viswahili, kuna Kiswahili fulani hivi wanaongea kama cha kinyume, kama kinaenda kama Kibelgiji au si Kibelgiji.
Wanaongeaje?
Yaani
Mfano, nipe neno moja kwa mfano.
ninachoka. Yaani yale maneno alikuwa anaongea, yani sawa kidogo alikuwa anaongea ni kama kinakuja kama Kibelgiji, lakini yanakuja kinyume zaidi yake. Kwamba nimewaambia bwana, nimewaambia kwa mbona, yani sauti inakuja sauti nzito. Naambia mbona nimewaambia mummalize, mumvunje mummalize. Mumtoe.
Sauti inatoka pale mbele katika lile lijitu au?
Yaani nasikia sauti kwenye lijumba tu, mbona nimesema mummalize ufahamu wake? Sasa sauti, yani sauti inavotoka, inatoka mbele lakini inatoka jumba zima. Yaani ni mzuri, unajua ni mzuri. Ni mzuri afu watu waliomo mule huwaoni.
Mzuri mtu mzuri, yani humo ndani ni zuri.
Yaani jumba lile ni zuri, ni zuri, lakini kuna watu mule, watu, yani kuna watu maofisa na maofisa
Watu mashuhuri, maarufu.
mashuhuri maarufu. Yaani watu maarufu. Nilikuja kumuona, nilikuja kumkuta baba mmoja hivi